Viongozi na wanamigodi kunradhi, kutoka eneo la Ikolomani wametaka serikali kuwaachilia wenzao waliokamatwa baada ya vuta ni kuvuta iliyoshuhudiwa wiki iliyopita. Wakazi waliandamana kupinga mradi wa kuchimba dhahabu ya thamani ya shilingi bilioni 600 kutoka eneo hilo. Viongozi hao sasa wanasema wako tayari kufanya mazungumzo na serikali ili kurejesha amani eneo hilo, wakiomba muda wa mazungumzo. Yagen Nambeka anaarifu.
Siku chache baada ya vumbi kutifuliwa eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, kuhusu pendekezo la kampuni ya Shanta kuwahamisha wakazi na kuanza shughuli ya uchimbaji, hasira na ghadhabu zimeanza kushuka. Watu watatu walipoteza maisha yao kupitia mtutu wa bunduki na wengine zaidi ya 60 wakakamatwa. Viongozi na wakazi wa eneo hilo sasa wamevunja kimya chao kuhusu hali hiyo, wakiitaka serikali kulegeza kamba na kuwaachia huru waliokamatwa.
Wale waliopatikana na uhalifu waweze kushtakiwa, lakini kuna watu ambao hawakuwa walikamatwa bila kuwa na hatia yoyote.
Wanataka utaratibu wa serikali na watu wa Shanta wakuje wawaelezee wanataka haji na utaratibu ni nini. Lazima kuwe na njia mwafaka.
Baadhi yao wanataka serikali kufanya mazungumzo na wakazi ili kutatua masuala yanayodaiwa kuibua pingamizi, wakidai kuwa huenda mwafaka ungepatikana endapo kampuni husika na serikali zingetoa mwongozo wa jinsi shughuli ya kuchimba dhahabu ingefanyika.
Ongea mambo kuhusu gold nini na nini, mababu zetu tukufanya succession na tuko wengi.
Kama kijana wa hapa, ningependa hiyo process kwanza isimamishwe kidogo. Hawa wamama wameketi, wazee, vijana wahusishwe kwa waziwazi.
Hata hivyo, mbunge wa eneo hilo Bernard Shinali amesema huenda akaishtaki mamlaka ya kusimamia mazingira nchini NEMA kwa uharibifu uliotokea shuleni kulikofanyika mkutano uliosababisha vurugu.
NEMA na wale Shanta, shule yangu mimi sitarudi kwa mfuko. Kama si mkutano yenu, shule yangu haingeharibika. Nataka hiyo shule Januari irudi vile ilikuwa, watoto waingie kwa shule. La sivyo mimi napeleka nyinyi kotini.
Vigogo wa eneo hilo wakiongozwa na Seneta Boni Khalwale waliibua hofu ya serikali kutaka kushirikiana na wakwasi kuwafanya wakazi fukara zaidi.
Players in government have an interest in Shanta Gold, and therefore they would rather the money goes to Shanta Gold so that they benefit from it.
We are saying no, Tawe, not on our land, not in this generation.
Polisi bado wanapiga doria katika eneo hilo, wakazi na hata viongozi wakitofautiana kati ya wanaounga mkono mradi na wale wanaopinga. Ugena Mbeka, NTV.